Bwana, leo nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Karibu sana, lakini pia komenti yako ya msingi sana, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea exclusive interviews ambazo wewe unakuwa unazipenda na kuzifuatilia. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic. Bwana, chuma cha Mjerumani mmoja tu. Mambo vipi kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Niwakaribishe sana kwa mara nyingine tena Zainab Restaurant, mabingwa kupika chakula nchini Tanzania. Tuko Mwenge hapa, na niseme kama una changamoto ya kujua namna gani ambavyo unaweza ukapika chakula bora, karibu sana Zainab Restaurant. Chips kuku, chips yai, mbuzi choma, ng'ombe choma, kila kitu, pilau, biriani unakipata Zainab Restaurant. Kwa hiyo kama chuma cha Mjerumani nakuja hapa, wewe ni nani usije? Wewe ni nani usije? Karibuni sana Zainab Restaurant, mabingwa wa kupika chakula nchini Tanzania.
Chuma cha Mjerumani bwana, kikubwa ambacho kimetukutanisha leo hapa, tuzungumzie tetesi za usajili. Hatujazungumza kwa muda mrefu bwana, baada ya likizo ndefu kwako. Sasa tumerejea bwana. Young Africans wamemtambulisha Damaro na tunasikia tetesi Tchakei naye anajiunga na Young Africans, amesafiri kwenda nao kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini bado hajatambulishwa, na tumemwona Mwanengo pia ametambulishwa. Hizi sajili za aina gani kwa upande wa Young Africans pale, zinatafsiri nini kwao?
Of course kwangu ni wachezaji ambao wazuri ambao wanakwenda kwenye timu ambayo ama wapo kwenye timu ambayo ukizingua unaonekana umezingua, ni Young Africans. Yanga ikikusajili jambo lingine, ila kwenda kucheza ni jambo lingine. Yaani kuonekana mbovu mbele ya Yanga ni dakika 0. Kwa nini maana yake? Damaro, Tchakei, Mwanengo wana kazi ya kufanya ndani ya Young Africans. Kwa sababu Young Africans sio Azam. Young Africans sio Singida Black Stars. Hadi kadhalika hata kwa Simba vile vile. Hizi timu kubwa mbili kama Galasa wanajulikana siku moja. Kama mna kitu dakika moja wanajulikana. Kwa Damaro na wenzake wana kazi ya kufanya. Bado ukiangalia wana Yanga vichwani mwao wana Dr. Khalid Aucho. Damaro anakuja kufuta lile jina. Bado ukiangalia Marouf Tchakei ni mchezaji mzuri. Je, anakuja kuongeza nini ndani ya Young Africans? Je, watu watamsahau Stephane Aziz Ki? Manake bado ana kazi ya kufanya ndani ya Young Africans. Kwa sasa siwezi nikasema chochote, ila nampa muda nimuone akicheza kwenye mechi ambazo zina intensity, anakuwaje kwenye timu ambazo ni kubwa. Kumbuka Afrika Mashariki na Kati, moja kati ya timu kubwa ni Young Africans ipo, si ndio? Yaani ukitaja timu kubwa Afrika Mashariki na Kati hutoacha kuitaja Young Africans. Unaelewa vizuri? Sasa anakuja kucheza kwenye ile timu. Je, Yanga inakwenda kumpalia au ataweza kuendana nayo Young Africans? Anakwenda kuivaa mazima. Ni majukumu ya wao wachezaji. Wako wachezaji ambao wamekuja wameonekana kabisa kwamba Young Africans inawapalia, imewazidi wengi tu. Ndo akina Nkana anaondoka, ndo akina Dombe wakiangalia mpaka dakika hii bado ameshindwa kuprove. Unalipata vizuri? Yes, kuna maeneo mawili. Kuna kuelewa mazingira kwa muda mfupi na kwa muda mrefu. Sawa, ni mechi 5 6, lakini watu wanatamani kuona baadhi ya vitu basic kwa mchezaji. Sawa, hujafunga unafanyaje? Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema ni rahisi sana Simba Yanga mchezaji akisajiliwa mpya kuonekana wa kawaida kwa sababu ya ukubwa hizi timu, kwa sababu ya mileage, ni watu wengi wanakufuatilia. Azam wameleta mchezaji anaitwa Kitambala Bola. Yule jamaa anafunga. Yule jamaa angekuwa Kariakoo. Hatari. Angeimbwa mno. Lakini kwa sababu yupo kwenye timu ya Azam, kwa ambacho anatakiwa kukifanya Azam ni kuifanya Azam kuwa bingwa. Licha kuwa hatoimbwa kiwango kile, lakini kama Azam ikiwa bingwa, somehow ataimbwa. Kwa kina Damaro wana deni na Yanga. Huo ni ukweli, sio pingika. Damaro, Tchakei, Mwanengo, si ndio? Si wako Young Africans wana deni na Yanga. Vichwani mwa wana Yanga Wana Dr. Khalid Aucho, wana Aziz Ki, Mayele anasumbua mpaka leo. Kwa maana yake nini? Lile deni lile inabidi walisawazishe, wanalodaiwa nalo. Waje walete kitu cha tofauti ndani ya Young Africans. Hapa kuna mchekea hapa, umsifie mtu. Wanatakiwa waje walete vitu vya msingi.
Na kwa hivi tunavyoona ikisemekana kwamba Musa Balla Conte Doumbia wataondolewa kwenye kikosi cha Young Africans, pengine tetesi nyingine zikisema wanaenda kujiunga na Singida Black Stars. Tunaweza kusema hii project yao ya msimu huu kwa hao wachezaji ilikuwa imefeli?
Unajua, kwangu mimi ninachokiona, Yanga imekuwa ni tofauti na timu nyingine zozote Tanzania hii. Kwa muono wangu, Yanga wanaweza kukuacha wewe mchezaji bora wakakuacha, mchezaji galasa wakakuacha vile, yani hawatabiriki. Ni tofauti na timu nyingine. Nitakupa mfano. Wewe uliamini Yanga ingeachana na Bangala? Wewe uliamini Yanga ingeachana na Dr. Khalid Aucho?
Na bado watu wanamuhitaji.
Wamepiga chini. Yaani hawaeleweki. Yaani wao wapo kwa ajili ya kuwafanya watu wasiwaelewe. Wanaachana na wachezaji kila msimu na wanachukua ubingwa. Kwa mimi kwenye issue ya Balla Conte na wenzie, kama wanaachwa wanapelekwa kwa mkopo, mimi sishangai. Kwa sababu kama kuna watu ambao wamekuwa MVP kwenye ligi na Yanga imewapiga chini, Balla Conte nani? Ndio uhalisia.
Sababu aliimbwa watu wategemea makubwa.
Kuimbwa ni kawaida. Kwa mchezaji kuimbwa ni kawaida. Alikuja Baba Kalisari hapa, tuliambia yani umeme utakata nchi nzima, ulikata. Tuliambia hapa bahari itagawanyika huko. Iligawanyika. Kwa hizi promotion kwa maafisa habari ndo kazi zao. Lakini kwenye pitch ukizingua na kufyatua. Kwa kama Yanga iliweza kuachana na Azizi, imeweza kuachana na Dr. Khalid Aucho, Yannick Bangala, Juma Shabani, Jesus Moloko, Bernard Morrison. Unajua kusema Lassine Kouma si Balla Conte. Akizingua na mfyatua Young Africans. She Yanga wana utani. Hawa ndio timu ya kwanza kufukuza timu nzima. Imagine, timu nzima walipiga chini. Balla Conte nani? Mtoto wa JSM. Wanamfyatua kama hafanyi kazi.
Lakini kinachoonekana wakina Tchakei, Damaro wanachukuliwa na umezungumzia hapo kama deni. Labda viongozi wa Young Africans kuna ubora wameuona ni mkubwa kuliko wakina Balla Conte.
Of course kuna kitu wamejaribu kukiangalia. Cha kwanza ni experience katika ligi yetu. Wanaifahamu ligi yetu. Wanaona kabisa kuna kitu ambacho wanaweza kukiongeza somehow. Wale wachezaji wangekuwa ni Watanzania, ningesema Yanga imefeli. Sawa, ila kwa sababu ni raia wa kigeni, naamini wana kitu kuliko.
Chuma ndo ananiambia raia wa kigeni, mbona kuna watu wanasema wale wa Tanzania?
Nani kasema? Sijajua kama ni Watanzania ama vipi, lakini sina hakika kama ni Watanzania. Tunatamani tuone mamlaka ya uhamiaji ituambie.
Si walipewaga uraia.
Sijui kama ilifikia wapi. Lakini mimi naamini raia wa kigeni. Ila kama ni wazao watatuambia. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni bora kwao kuliko hawa kina Balla Conte.
Ninachotaka ukisema Singida na Yanga ni tofauti. Ila nimesema ni wachezaji wazuri ambao wana deni ndani ya Yanga. Wanatakiwa kuja kutuprove wrong, tuseme wao ni bora kuliko wanaoondoka. Siwezi nikasema leo Tchakei ni bora kuliko Ecua. Tchakei hajacheza mechi ya ligi kuu ya Yanga. Mechi ya kiushindani, nataka tumuone ana kitu gani cha kumzidi Ecua. Kumbuka Ecua yuko Yanga. Si ndio? Lakini Tchakei alikuwa yuko Singida. Si yuko Yanga kwa sasa. Kwa anapaswa kuja kututhibitishia, yeye ndo atupe maelezo. Kwa nini Ecua hana utulivu? Unaelewa vizuri? Damaro anapaswa kuja kutuambia kwa nini, si ndio? Kwa nini Balla Conte bado hajakliki kwenye mfumo wa Yanga? Anakuja kutuambia wapi? Kwenye pichi. Hapa sio maneno tena, tunazungumza mpira. Unanipata vizuri? Ukiwa mchezaji mzuri sifa utapewa tu. Lakini kwa nchecheme nchecheme wanakusema.
Kwa mpapai.
Wanakusema kama mpeche mpeche, wanakuambia bwana ni mpeche mpeche, wanakuambia. Kwa hiyo haki na Damaro anapaswa kuja kutu prove wrong.
Sawa sawa.
Yeah.
Chuma cha Mjerumani. Lakini pia tumeona wakati huu AFCON ikichezwa wachezaji wengi ambao wana uwezo, na pia kwa sababu tupo katika dirisha la usajili, Young Africans imekuwa ikihusishwa sana na baadhi ya wachezaji. Tumesikia Okello akihusishwa sana na Young Africans. Tumemsikia pia mchezaji wa Angola Depu akihusishwa sana na Young Africans. Kama hizi sajili zitatimia, unadhani kuna kitu ambacho pengine kwa wachezaji watakiongeza kwenye ushindani wa namba pale Young Africans na wana deserve labda kutokana na performance yao, au ni ile tu AFCON trending?
Unajua mpaka sasa bado Young Africans ni timu bora mpaka sasa kuliko timu yoyote Tanzania mpaka dakika hii. Ukibisha tazama AFCON. AFCON imetawaliwa na Yanga kwa asilimia kubwa na hata mvuto umeongezeka. Leo hii watu wanatamani kumuona Azizi anafanya nini, alitokea Yanga. Watu wanataka kumuona Fiston Kalala Mayele anafanya nini, alitokea Yanga. Lakini national team yetu kwa asilimia kubwa mchango mkubwa ni wa wachezaji wa Yanga. National team yetu kwenye chani, unabisha na hilo?
Sibishi.
Sasa ni takwimu ambazo ziko wazi, si ndio? Kuna wakati Yanga inaanza kwa kusuasua kwenye ligi kuu, amini michuano ya kimataifa, kulingana na intensity ile, ni kwa sababu ya wachezaji wake wamehudumu sana bila kupumzika. Ndio hao unaoyaona 16 bora, si ndio? Kwenye AFCON robo finali chani. Sawa. Sasa nisikilize, kama Yanga ikifanikiwa kumleta Allan Okello, hey, kama Yanga ikifanikiwa kumleta Allan Okello, Simba itafungwa mechi 3 mfululizo za ligi kuu na ngao na FA kama wakikutana.
Kitu gani ambacho kinahusisha Simba na Allan Okello kusema Simba ifungwe mechi 3 mfululizo?
She Allan Okello, Wonder Kid, kama mazingira ya Kitanzania yakimkubali akija Young Africans, kwa namna ambavyo alivyokuwa na uwezo bora wa kuweza kucheza kama kiungo wa kisasa, shtaki lawama. Amini ninachokwambia, anajua kufungua, ana accuracy pass, ana deep pass, pressure pass, remote pass anazo. Ni mchezaji ambaye ni mdogo kutoka kwenye taifa la Afrika ya Mashariki, lakini yeye kama yeye ana kipaji kizuri sana Allan Okello. Akija Bongo, asipoibiwa socks yule Allan Okello, asipoibiwa kamba za viatu jezi Allan Okello, Simba itafungwa mechi 2 za ligi kuu na mtoa assist atakuwa ni yeye. Hakuna kitu kibaya una Allan Okello maarufu Tchakei Pacome Zouzoua. Wewe unapitia wapi? Max karudi huyo.
Picha la kutisha.
Duke Abuya ndo aeleweke atazima lini.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo na Ibrahim AMBOKILE. Achia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Karibu sana pale msimu huu wa mwaka mpya kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa na huduma safi kutokea Brand Hotel kama accommodation ambayo viwango tofauti tofauti kwa bei nafuu sana. Lakini pia pale Brand Hotel wana chakula kizuri, African food pamoja na international food. Karibu sana siku hii ya leo kuweza kupata chakula kizuri, pia utaburudika pale. Kuna pool party, lakini swimming pool kubwa kwa ajili yako kuweza kufurahi ndugu jamaa na marafiki. Wale wanaohitaji kumbi, kuna kumbi pale za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel, wanapatikana pale Dodoma Kisasa, mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.